Hao ni wanajeshi wapya ambao wamemaliza mafunzo yao katika shule ya mafunzo ya awali ya kijeshi RTC Kihangaiko, ambapo mkuu wa shule hiyo ya mafunzo ya awali ya kijeshi RTS Kihangaiko, Brigedia General Sijaona Michael Myala, amesema kuwa wanafunzi wa kozi ya mafunzo ya awali wameonyesha uwezo wa kukabiliana na adui kwa kulifanya zoezi kuwa na mafanikio makubwa. Brigedia General Myala amesema kuwa zoezi limewajenga kuruti kuwa na uzalendo, kudumisha mahusiano na raia na kuwajengea uwezo wa kufanya operation katika mazingira yoyote ndani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. Bwana, kabla hatujaanza video yetu, kwanza nataka niwaombe kitu kimoja guys. Ile akaunti kubwa mlikuwa mnaijua kwanza imefungwa. Kuanzia sasa hivi tunaanza kutumia hii account. Guys, kama huja subscribe, please subscribe, tufike kwenye ile nafasi, ile akaunti kubwa. Najua mnaweza mkafanya hata tukapata zaidi ya ile akaunti kubwa. Naomba sana guys, kama hujani subscribe, usubscribe. Okay, twende kwenye video yetu. Video yetu ya leo, jeshi linaanza kujipanga tena. Kuna kauli nyingi sasa hivi zimeanza kutoka guys. Jeshi linaanza kujipanga kisirisiri. Hii ni kitu nawadokezea kabla haijakuwa public kwenye watu, lakini tayari tushaanza kupata hizo za chini chini. Jeshi linaanza kujipanga, liko porini, linaanza kujipanga. Yani sio jeshi lote. Unajua nikikwambia jeshi usije ukadhani labda jeshi la nchi lote limeenda porini. Hapana, kuna watu kadhaa kwenye jeshi tayari washaanza kujipanga mambo ya kwenda kuja kujipanga mara ya pili kuja kupindua nchi, na wanadai kwamba hatuwezi kukubali zaidi ya hapa, hatuwezi kunyamaza.
Habari za saizi jamani, Watanzania wenzangu, kumekuwa na vurugu za kila aina, vurugu za mashehe, vurugu za mapadri. Sisi ni waumini wa Kiislamu. Mimi hapa ni Muislamu, naitwa Mohamed. Nafikiri watu wengi wananifahamu ni Mohamed. Kwa hiyo Muislamu mimi nimezaa na Mkristo. Mtoto wangu wa kwanza amezaliwa na Mkristo. Allahu Akbar. Amezaliwa na Mkristo. Mke wangu mimi ni Mkristo na Muislamu. Hayo ndio maisha yetu wa Tanzania. Sasa wasije watu na videvu vyao ambayo serikali inataka kuwapa platform ya kutufanya sisi Waislamu na Wakristo tugombane. Hao watu si mmewaona? Bora askari mtafute njia yoyote hao watu kuanzishwe vurugu tu mtaani kwao. Askari anzisheni vurugu mitaani kwao, wapigeni risasi wapotee Tanzania, kama kweli nyinyi ni askari. Lakini kama sio askari, basi mtajua nyinyi wenyewe la kufanya. Sisi Waislamu wa Tanzania wengineo tumeacha kwenda misikitini kwa sababu misikiti imeanza kuwa ni sehemu mojawapo ya balaa. Tuko radhi twende misikiti ya Wahindi, misikiti ya Waarabu, tukaswali Allahu Akbar. Hata ukitaka kutoa sadaka kuna kapu linatembezwa, otherwise you don't have to do anything. Lakini misikiti inaongozwa na Waswahili imekuwa ni sehemu ya matatizo makubwa sana. Huku kwetu Msasani Misikiti yetu haina shida, lakini ukienda kuswali Uswahilini kuna shida. Sasa ndugu zangu Waislamu, nawapenda, ila msiingie kwenye mitego ya dini. Wakristo ndugu zetu, Wakristo tumeishi nao. Baba yangu alipewa kazi na Nyerere ya kufanya kazi port, hana hata elimu kwa sababu alisaidia mapambano ya Zanzibar. Babangu mdogo alisaidia mapambano ya Uganda sana. Kwa hiyo mimi nipo kama freedom fighter, katika mizizi ya ma freedom fighter. Na mimi mwenyewe nikiwa na miaka 15 nimejifunza silaha kwenda Uganda, lakini sikuweza kwenda. Hiyo mnanielewa? Msiingie kwenye mitego ya kipumbavu, maanake tushakuwa watu wazima, tunaanza kuota mvi. Kama hao watu wametumwa na mtu yoyote, basi huyo mtu aelewe kwamba hii Tanganyika tulioachiwa na Nyerere, japokuwa siku moja nimemsikia rais maneno yake, wallahi yameniuma, lakini sasa ndio rais akisema amesema, lakini maneno yake yameniuma sana, kwamba hichi kijitabu sisi hapa, mimi mkiangalia katika Instagram yangu, mama akiingia katika urais nilimshukuru Mwenyezi Mungu. Sio kwamba Magufuli namchukia, hapana. Nilishukuru kwa mara ya kwanza kupata mwanamke, kwa sababu watoto wangu asilimia kubwa ni wanawake. Nikajua at least Mwenyezi Mungu katika vizazi vyetu anatuonyesha kwamba mwanamke pia ni mtu. Lakini aliposimama mbele ya wanaume wenye mapumbu, sorry to say that, kwamba anasema hichi kijitabu, Allahu Akbar. Sisi hatuna kijitabu Tanzania. Kitabu sisi tumewekwa pale kwa ajili moja tu, otherwise tungemuua mtu yoyote, mtu yoyote, kwa sababu askari hashindikani kuuliwa wala mwanajeshi. No, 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 no. Ni katiba inayotufanya watu wote tukae chini. Sasa mkuu wa nchi ashasema kijitabu, sisi ambao ni sisimizi tunakiita nini hicho kijitabu? Wallahi nilikasirika, lakini labda unajua sisi wanadamu unywa pombe, uvuta bangi, uvuta unga, hatujui alikitumia nini siku hiyo hata akaongea. Wallahi mimi sijui, ila iliniuma sana. Lakini sipo serikalini mimi kusema mama umekosea, au nikakaa nikasema mama umefanya hivi, ila kijitabu chetu sisi ndio kimemfikisha hapo. Kikwete, watu wanakulalamikia sana Kikwete kwamba haya ndio ulioyataka, lakini mimi katika maisha yangu nisiseme uongo, nimekupenda sana, na wewe ni mtu mmoja peke yako nimekupigia kura mara mbili, kwa sababu katika maisha yangu nilikotokea huko, maisha yako wewe ndio yalionitoa maisha yangu mimi, na mpaka leo sita, hata ukifanya nini bado imani yangu mimi haijaharibika bado, na umefanya kwa nia moja ya kuweza kuhakikisha kwamba mambo hayaharibiki. Japokuwa nasikia kwamba upo sijui nini nini, hayo mimi siyajui, siwezi kuingilia mambo ya watu. Polepole nikiongea mambo ya Polepole, Unajua nabii sio lazima awe mtume au awe Yesu. Nabii Mwenyezi Mungu anamchagua mtu yoyote kusema. Sasa huyo ni nabii wa Tanzania, Polepole amesema aliyoyasema na tumeyasikiza. Ila kama wewe kweli ndiyo unayofanya mambo haya, basi kaa na mama, mwambie kwamba hawa wanaokusaidia wakapiga watu wakaua Watanzania wamekufa, sote tumeona, hamwezi kudanganya. Sio kwamba ni CNN, tumeona kabla ya hapo. Na nyinyi mmeona, watu wa serikali, watu wote mnaounda sijui nini na nini. Jamani, tumeumia sisi raia, tumeumia, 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 tumeumia. Hata kama waliovaa suti tumeumia. Mwigulu Nchemba, usiongee mambo ya kijinga, ongea kuwasaidia watu mioyo yao ikae. Hujawekwa hapo kuongea. Tutakutoa mbio kumamamake kama unafanya usenge. Tumeumia, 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 tumeumia Watanganyika, tumeumia, tumeumia, tumeumia. Mwinyi, Mwenyezi Mungu atakupa afya na utaendelea vizuri inshallah.
So wanataka waje kwa njia tofauti. Sasa sijui mimi watakuja njia gani, lakini kuna tetesi tetesi zinaanza kutokea kama kuna jeshi washaanza kutoa kauli zao za kudai kwamba hawawezi kuvumilia zaidi hapa, hawana furaha na nchi yenyewe, hawana furaha na malipo yao. So unajua kila vita ukiona nchi inaanza na kwenye malipo. Malipo ndiyo inayosababisha kwa viongozi wa serikali waanze kubadilika, wawe yani waanze kuikandamiza nchi yao, ni sababu ya malipo. Ukishaanza kuwapa mshahara wafanyakazi na hawatosheki, ndipo hapo wanaanza kukubadilikia. Sasa hii ni issue sasa hivi ya jeshi washaanza kutoa, wanadai kwamba hawana furaha na malipo, hawana furaha na nchi inavyoendelea, jinsi watu wanavyoishi, wananchi wanavyoongea kwenye platform, kwa sababu sasa hivi kila kitu watu wamebeba hivi mkononi. Hizi simu zimebeba kila kitu, kila kitu. Kila mtu unayemwona ameshika simu yake mkononi, ameshika dunia nzima. So na wao wanayaona yanayoendelea kwenye dunia, wanayaona hao watu wanaoyasema. Sasa wameona kwa maana hawawezi kunyamaza, wameamua waongee nao. Sasa kuongea kwao wataongea vipi? Wameamua bana kusema bana, hapana, hii serikali tutaifanyia kazi mpaka tujue kila kitu tumekiwezesha. E bwana, kama wakifanya itakuwa ni jambo nzuri, kama kweli itakuwa, lakini kama ikishindwa kuwa tena, mimi kwangu mimi naweza nikasema sioni kama ina shida, kwa sababu tayari tupo hapa na aliyokuwa anatuongoza ana muda, kwa sababu always lazima tujue kitu kimoja, rais wote ana muda, akishamaliza muda wake anaondoka, hata kama akiwa ameshika miaka mingapi, yani ni muda tu, muda wake ukiisha unaondoka, lakini wananchi hawaondoki. Always wananchi wanabaki kuwa wananchi kwenye ile nchi, lakini rais atapanda huyu, ataondoka, kutakuja mwingine, ataondoka huyu, yani wanabadilishana, lakini wananchi watabaki ni wale wale tu, hawabadiliki. So naamini tu hata kama mtu akishika kwa mabavu, kwa nini atajaribu kutumia mbinu zake, lakini kuna wakati tu ataondoka. E bwana, nashukuru sana. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe. La akaunti kubwa guys imefungwa kuanzia sasa hivi tutaanza kutumia akaunti hii. So kama hujasubscribe guys, usubscribe uwe miongoni mwa kundi letu. See you next video guys. Bye bye.